Katika nchi ya utumwa na amefanya kuwa amepewa position ya kuwa governor. Na ukisoma katika Danieli 3 inatuambia kuwa alikuwa mzuri sana, kazi yake ilikuwa nzuri sana because alikuwa na the spirit of excellence. Alikuwa na ile roho ya ufanisi, roho ambayo ilikuwa inamsaidia sana katika kila swala, anafanikiwa. So hawa wakaanza kumtafuta, kutafuta tutafanyaje ndio tutafutie huyu makosa ndio mfalme amtoe hapo, kwa sababu ilikuwa sasa yeye afanyike kuwa mkubwa wa hao wote. So wakaanza kutafuta a way to make Daniel arudi chini hata wamtoe katika that position. So wakatafuta njia na hawakupata. That was now the season for Daniel for fighting or for war. Watu wakati unakuwa katika season ya war, watu wanaanza kutafutia maneno. Watu wenyewe wanaanza kukutafuta vile watakuangusha even without you knowing. So a Christian should be aware that kuna wakati watu wanaanza kukutafuta vita without you knowing. So Daniel here wanamtafutia jinsi watamwangusha na yeye hata hajui because of the things that anafanya. Utagundua kuwa sometimes when the devil knows that there is something sweet in you, there is something nice in you, there is potential in you ya kuenda mbali na kufanya mambo makubwa. Now anaanza kuleta vita, anaanza kutumia watu wengine, they come to you so that waibe that thing from you, wakupike vita in a way that you will give up. So these people wanted to make Daniel to give up through maybe bringing allegations against Daniel. But now tunamshukuru Mungu kwa sababu Daniel alikuwa mwaminifu. Daniel hakukuwa na anything that ingemfanya ashindwe hii vita. Inafaa tuelewe kuwa vita ambavyo tunapigana si vya kutumia ngumi, si vya kutumia silaha, bali vya kutumia Roho Mtakatifu. So the war we are fighting, we should fight it with the word of God. Now, ukirealize that I am in the season of war, I am fighting, there is somebody fighting me. Now it is now the time now to take the word of God. The way now Daniel stand with the word of God. The way Joseph stood with the word of God. Na akasema mimi sitafanya mambo mengine bali nitaelekea katika njia ya Mungu. And through that you will win. As a Christian, don't purpose to fight with ngumi. Don't purpose to fight with your body. Don't purpose to fight with these worldly weapons. But now let us stand. We stand in this season and fight with the word of God, and fight with righteousness, and fight with prayers. Sasa wewe ni kwenda katika maombi. Ndiposa Yesu anatuambia katika Luka kuwa we should always pray. A man ought always to pray. Tuombe sana wakati wa vita, tusianguke katika majaribu. In this context of season of warring, the season of fighting, ndio unapata kuwa kuna majaribu mengi sana ambayo yanakuja. Majaribu mengi sana yatakukujia. Lakini tukiangalia katika Waibrania 10:35 inatuambia kuwa tusitupe ujasiri wetu. Inatuambia basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Ujasiri wetu unatokana na neno la Mungu. In this season we should not give up on our confidence, but now we should hold it with the word of God. Whenever, whatever the word of God tells us, ndio tunafanya. Tutaona kuwa tunashinda katika vita ambavyo tutakuwa tunapigana. So a Christian should be ready for war. Ukuwe nani, ujifiche wapi? There will be a season that there will be war in your life. Kutakuwa na vita, ukuwe kijana, ukuwe mzee, ukuwe mama, ukuwe nani. There will be a season you will be in war, and you should fight in a wise way, knowing that at the end of it all, we have the perfecter, the author and perfecter of our faith, who is Jesus Christ and who is fighting for us. Hii vita sio yetu tu. Wakati tunaanza sasa, tunaweka neno la Mungu kando, tunaweka Ukristo kando, now it becomes yours. But now kama Mkristo, Ninajua we are going through maybe this season of fighting. We should fight knowing that Jesus is there to save us. God is there also to save us. Now, niruhusu nisome mstari mmoja before niende kwa the last one. Katika kitabu cha Yakobo 1:2 inatuambia kuwa, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa. So Yakobo anatuambia kuwa ni vizuri sana, ni vizuri tufurahie tunapopitia katika majaribu. When we are going through this war, majaribu ni vita ambazo tunapigana. When we are going through this, we should thank God that now we are going through it. We should be happy that we are going through it because italeta saburi, na hiyo saburi itatufanya tukuwe wakamilifu mbele ya Mungu. Young people, we are going through, we are fighting a lot of things. The current world has a lot of things. Pastor amehubiri hapa hivi, unaenda kule nje, unapatana internet inasema mambo mengine. Si kama enzi ya wazazi wetu. Saa hii we have a lot of things fighting against us. Mtu amekwambia, mtu wa Mungu amekwambia avoid this. Na ndio ukienda kufungua simu hivi is the thing you are meeting. Unakutana nayo na unaona ni vijana wenzako wanafanya. Now you should be able to overcome that, and you will overcome that through knowing that this is a season we are fighting against even things we don't know. A young person, you are fighting against things you don't know. Utapata kuwa you have done your exams, unapata wengine wanasema usio wanapelekwa wapi, wanapelekwa wapi. That is a temptation to you kwanza kufikiria, kwani mimi nilizaliwa wapi? Where was I born? Kwani familia yetu haiwezi kuwa kama hao? No, it is God has allowed you to go through that situation, and you should pray that you win over. Tomorrow you never know. Hao wengine watakuwa kule, wewe utakuwa pahali ambapo Mungu mwenyewe amekupangia. So a young person know how to fight. Everything you are going through, everything you are fighting, know that God is there with you, and na ile itakusaidia sana kukuwa mkamilifu after some period. Now allow me to go to the last one, the season of manifestation or the season of winning. Bwana Yesu asifiwe. This is a season that every Christian should celebrate. But now, not forgetting that it only comes after now going through some training ambayo Mungu anakutrain. Katika Zaburi mlango wa 23 mstari wa 4, Daudi anatukumbusha kwamba ijapo nitapitia katika bonde la mauti, sitaogopa kwa sababu una mimi. Daudi anasema hivi because anaona mbele there is winning. So it comes a season where you are in the wilderness, but now there will come a season where you are on the winning or at the winning point. So kuna yale majira ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majira ya ushindi na kila Mkristo probably you will encounter this. Now katika Hebrews, in the book of Hebrews, allow me to read that. Hebrews chapter 6 verse 15. Hebrews 6:15 inatuambia kuwa, and so after he had patiently endured, he obtained the promise. Katika Kiswahili inatuambia, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Now you will go through different seasons. But now the first season Mungu anakutrain. And then the other season also Mungu anakufanya ukuwe strong na pia umjue that is the one who will fight for you. Now the last season, now the other season number 3 now ni season ambayo sasa unakutana na ile ahadi Mungu alikupea. God is full of promises. God has good promises. Na Mungu ahadi zake si kama za mwanadamu. Mimi nimekuja kwako nimekwambia nitakufanyia hii, lakini kesho inapatikana kuwa I have changed my mind.
But whenever God says that I will give this to you, He will give it to you. God promised Israel that He will give them a land, and indeed He made that promise to come to pass. Ndiposa tunasema kuwa there is a season of now winning. Kuna msimu wa ushindi. Na wakati utakuwa sasa umevumilia mambo yote, umeyapitia hayo mambo yote, now you will now come to this season. Wewe mwenyewe maybe as a mother, as a father, you have gone through the season of wilderness. Umekuwa katika nyikani, umekuwa hata katika vita. But now it comes now that watoto wako sasa ndio wanaleta now that season of winning. Unapata tu ushindi unakuja kupitia kwa watoto wako. Ushindi kila wakati mtoto wako ameshinda. Kila wakati ushindi unakuja kwa mtoto wako because you endured everything that was happening. Kulikuwa na vita kali sana hata katika ndoa yako, but ukavumilia, ukasema niliamua na niko na Mungu, Mungu ananipigania na atanishindania. Na huo ushindi unapokuja, it can come even through your children. It can come even through the business you are doing. It can come through even the ministry you are doing. Uko katika ministry, utapata kuwa ushindi nao unakuja. Na that's a season that we should always wait eagerly for it. Kwa sababu katika Isaya inatuambia kuwa for those who wait upon the Lord watapewa nguvu. Na hii nguvu itakuwa ni ya kusherekea ushindi ambao Mungu ametuandalia. So as we go through different seasons, we should always endure everything, knowing that at the end of the tunnel, God is going to give us victory. Tunaangalia katika Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu, inasema kuwa hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kwa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. So when that time come, like the day of ile siku ya Pentekoste, when that time comes, there is nothing that will obstruct you from getting the victory that God has prepared for you. Hakuna kitu kitakuzuia, kwa sababu tunaona hapa wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanangojea Roho Mtakatifu, wakiomba, wakikesha, now that day now came. Inatuambia hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Now it will come that day, wakati sasa utakuwa umeassemble everything in order. Mungu amekusaidia, amekufunza, amekuelimisha. Everything now is in order. Now that is the day now you will see your victory. Some